Mtazamaji wa Pazia TV, mimi ni Yuda J kama kawaida, Pazia la Gospel. Tuko Mbeya hapa panaitwa mwisho wa bajaji za Mapelele ama Ilemi, panaitwaje hapa mtumishi?
Ilemi mwisho wa bajaji.
Ilemi mwisho wa bajaji.
Ndio.
Hongera sana kwa huduma.
Tunamshukuru Mungu.
Majina yako nani pengine?
Kwa majina naitwa Apostle Ambwene Mwaigabule. Yeah.
Sasa hongera sana kwa huduma.
Tunamshukuru Mungu.
Tumeona huduma ambayo umeifanya hapa ina muda gani?
Hii huduma toka nimeanza leo tunaitimiza miaka 5. Ndio.
Hongera sana.
Tunamshukuru Mungu.
Ni changamoto gani ambapo pengine tumepitia ama mafanikio mpaka tumefika hapa?
Changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi hasa unapoanza huduma. Hasa unapoanza huduma kwenye changamoto ya kuwa na watu, kupata watu, watu wa kuelewa, lakini pia kuyasupport yale maono ambayo Mungu ameweka ndani yako. Unaweza kuwa na watu lakini wasisupport yale maono ambayo Mungu ameweka ndani yako.
Okay. Ukiwa kama mtumishi wa Mungu, ni msukumo gani wa ndani ulitokea mpaka ukaona okay, uwe na huduma na uongoze watu?
Msukumo niliosikia ni Mungu alisema na mimi kuhusu huduma. Ukweli mimi nilikuwa sipendi kuchunga Mbeya, nitamani kachunge mikoa ya mbali, lakini nikasikia msukumo mkubwa sana ambao nikasikia nianze nyumbani nilikotoka. Ilemi ni eneo nililozaliwa, kwamba nianzie Ilemi nilikozaliwa nijenge madhabahu, ndipo kama Mungu atanipeleka mikoa mingine, lakini nyumbani kwanza. Watu ambao wanakufahamu, wanajua maisha yako, wanajua uhalisi wako, kwanza hapo. Ukiinua madhabahu hapo, hakuna mkoa mwingine ambao unaweza kuleta shida.
Sawa. Mbeya ni moja kati ya mikoa ambayo tunaona ina makanisa mengi sana, ina waimbaji wengi na waumini wengi, na bado umeona uwekeze hapo hapo katika huduma ya kukuza kazi ya Bwana. Haikukupa changamoto au itakiwa uende mbali kidogo na mji?
Changamoto ndio nasema ipo, kwanza ni nyumbani, lakini cha pili kukupokea watu. Ni mchungaji wanaokufahamu, wengine ni wazazi wamekulea, wengine umekuwa nao. Sasa kukupokea inaleta changamoto sana. Na mara nyingine inatokea natamani kwenda mikoa mingine, natamani ningeenda mbali ambako hawanifahamu, lakini kwa sababu ni Mungu aliyeniita na akaniruhusu niwepo hapa, nikatii sauti ya Mungu.
Sawa, unafikiri kwa nini Mbeya tuna makanisa mengi sana lakini bado maovu yanaendelea?
Mbeya kwa Tanzania, Mungu amenipa neema, nimetembea tembea mikoa. Mbeya Tanzania tunaweza kusema ndiko asili ya injili ya kweli iko Mbeya, lakini ndiko kwenye ngome za uchawi ziko Mbeya. Mahali popote umeniuliza swali zuri sana, kwa nini maovu mengi afa makanisa mengi? Ukisoma Biblia, wakati Yesu anaenda Misri, anakimbia kutoka mahali alikozaliwa, falme zote zilishuka Misri, zote. Kwa nini? Kuenda kuiua ile mbegu. Kwa ziko roho nyingi hapa zinapanda uovu. Wale wote unaona wanafanya uovu Mbeya, wale ni watumishi wa Mungu. Mimi mwenyewe nimeokolewa kwenye uovu, mwizi, mvuta bangi, muuza bangi, mwanjelwa. Kutoka kule Mungu amekuja. Kwa hiyo unavyoona wale wote ndani kuna kitu cha thamani, ila shetani amekuja kukiharibu. Kwa ni watu wa muhimu sana wale watu, uangalia shetani tu amewahi padogo sana, ile ni watumishi wa Mungu. Kwa kitu kinacho shetani, kwa nini maovu yanakuwa mengi Mbeya? Nguvu ya uchawi inapambana na mbegu ya Mungu isiinuke Mbeya. Ndio maana ukuta Mbeya kuna matukio ya ajabu ajabu yako Mbeya. Kwa nini? Kushindana na ile mbegu ya Mungu. Ndio.
Sawa sawa, nataka upate nafasi ya kuweza kuongea na watazamaji wetu pale na wasikilizaji ambao wanatusikiliza kuhusiana na huduma ambayo unaifanya. Iko wapi? Namba za simu ili watu waweze kufika kwa ajili ya kuweza kuhudumiwa.
Huduma iko Mbeya, eneo linaitwa Ilemi, mwisho wa bajaji. Na tunafahamika sana kwa wale mnaotoka labda sehemu mbalimbali, eneo la kitovu linalofahamika sana Mwanjelwa. Ukifika Mwanjelwa ukiwakuta bajaji zozote zinazoenda Ilemi, iwe Ilemi madukani, Ilemi mwisho wa bajaji. Ukiuliza kanisa wanaloomba asubuhi, yaani ukisema tu kanisa wanaloomba asubuhi, basi umefika. Hakuna mtu anapotea, au wa bodaboda au wa bajaji. Yaani ndio maarufu tunafahamika hivi. Ukifika tu Mwanjelwa ukiuliza nataka niende kwenye kanisa wanaloomba asubuhi, basi hapo umefika. Lakini pia kwa mawasiliano yangu ni 0745 55 70 29, 0745 55 70 29.
Sawa, tukumbushe majina tena, najua mtazamaji wetu anaweza kama amejisahau. Majina yako tafadhali.
Kwa Kwa majina anaitwa Apostle Ambwene Mwaigabule. Apostle Ambwene Mwaigabule.
Bana, shukrani sana. Tuko hapa kwa mtumishi wa Mungu Ambwene na ameweza kuzungumza vitu vingi sana, bila shaka vitakuwa vimeweza kukutia moyo. Kwa hiyo jinsi ya kufika kanisani, apanda bajaji za Mapelele, mwisho kabisa ulizia kanisa wanaloomba asubuhi. Mimi ni Yuda J na hii ni Pazia TV.